Anakuja namba 2. Nilisikia mtu ambaye si wa dini, ambaye ni wa dunia akiimba akisema, nafasi yote moyoni nimepaipa kwa Yesu ni namba moja moja, nafasi yote moyoni nimeshaipa kwa Yesu ni namba moja moja. Hata wale ambao wako kwa dunia, ufunuo huu unawafikia ya kwamba utakapomweka Mungu mbele, hiyo ng'ambo wanaendanga kila wiki tutaenda. Kwa jina la Yesu tutaenda. Maana anayefungulia watu wake milango na anayewatetea wale wanampenda, anaangalia mioyo. Haleluya. Anatazama mioyo. Anatazama moyo. Kile ambacho kinanifurahisha ni kwamba hukumu za watu sio kama hukumu ya Mungu. Vile ambavyo Mungu anaona sio vile watu wanaona. Ninaweza jifanya mbele zenu niseme mimi niko sawa, lakini Bwana akiniangalia anaona humbudhi.
Yes.
Humbudhi. Ya neema ambayo Bwana ametia ndani yangu. Kile ambacho ninabaki kukiangalia sana ni neema isipungue katika jina la Yesu. Na chochote ambacho kinaweza leta mizaa katika mipaka yangu ili neema hii ipungue, na kuwa makini na kiondoa mapema. Haleluya. Nipigie makofi kwa kusema ukweli. Haleluya. Ni kwa maana Mungu hataki mtu wa roho mbili, anataka mtu aliyekata kauli kumtumikia na kumwendea na zaidi kumpenda na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Akamtolea Daudi ushuhuda na akasema, nimeona mtu mwenye moyo kama wangu. Haleluya. Ninyonete mundu ina ngoro ta yakwa, nimeona mtu mwenye moyo kama wangu. Daudi hakutolewa ushuhuda kwa sababu ya mambo mengine, ni kwa sababu kila wakati aliomba ushauri wa Bwana na alitaka kukaa kama makusudi ya Mungu katika jina la Yesu.